Usidozi. Kichwa cha dozi. Ah, si kweli mwanangu.
Imeona haijavunjika kweli? Maana nilivyoirusha.
Najma wangu.
Niambie.
Mwah.
Jamani.
Nimekumisi sana.
Na mimi nakumisi pia.
Sasa leo bana nimefurahi. Kitu cha kwanza ambacho kimenifurahisha ni kwamba nimekuita nyumbani kwangu na umeitikia wito. Ni wanawake wachache sana kukubali hivi kwenda nyumbani kwa mwanaume. Unajua kabisa hapa nikienda kwa ujamaa huyu na mvua hii na hali ya hewa hii hapa mimi sitoki. Ila mimi nimefurahi kwamba umekuja. Na kwa sababu umeniamini nitakuaminisha, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Sasa hapa bwana, hapa ndo nyumbani kwangu. Hapa ndo nyumbani kwangu na ndo kwako. Hapa jisikie kama uko nyumbani. Sawa eh? Yaani wewe hapa jisikie kama uko wapi? Nyumbani. Muda wowote, saa yoyote ukihitaji kukaa na mimi, ufurahi, uenjoy, ukitaka tutoke out nini, hapa ndo nyumbani. Na nataka wewe sasa ndio uwe mmiliki wa hii nyumba. Si umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Unavyoona hili jumba, hii jumba kubwa liko mpaka kule upande wa pili. Ushaelewa eh? Nyumba ya kifahari nimetia pesa hapa, sio mchezo. Huu ukuta tu peke yake umegharimu pesa nyingi.
Na nyumba kubwa.
Oh.
Uwanja mkubwa, nyumba kubwa nzuri. Unajua sijategemea kabisa kama nakuja kuingia kwenye nyumba.
Hapa kwako Najma.
Yaani wewe unavyoonekana mtaani na hapa ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Yaani tofauti kabisa.
Tofauti eh?
Sijategemea kabisa, yani mtu anakuja kuwa mjengo.
Ila kwa Buda kwake.
Buda.
Umepaona kwake palivyo? Yule mlevi ndo shida yake.
Wewe bwana.
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi na Buda tofauti yetu ni kwamba yule jamaa anajenga baa, mimi najenga majumba. Umeelewa? Na jumba jingine naliporomosha huko Chanika huko. Bonge la jengo ni hapa yenyewe inasubiri.
Wewe.
Hiyo ndani, yani humo ndani swimming pool iko juu ya gorofa, yani kama kwa Mwijaku.
He?
Bonge la jumba. Hilo sasa ndo naliandika jina lako moja kwa moja ni Najma.
He. We.
Mimi ninavyokupenda wewe.
Baby fanya basi mpango unioe haraka.
Mara hii umetamani ndoa?
Eh.
Kwa nataka nikuoe kabisa.
Yaani nioe kabisa ni mama mjengo.
Yaani hiyo toa wasiwasi. Kwenye swala la kukuoa wewe, yani toa wasiwasi, kwa sababu moja ya plani yangu ni kwamba nikishakuhamisha kule kwenye kile kijumba kile kisichoeleweka kile, ukaja ukahamia huku, ukabeba vitu vyako vyote ukaja ukahamia hapa tukakaa wote.
Mm.
Yaani ndoa ni swala ambalo linafuata ndani ya miezi miwili mitatu basi.
Eh.
Moja kwa moja ni kufunga ndoa mimi na wewe.
Yaani mimi naona hiyo miezi miwili mitatu kama mwaka vile. Yaani natamani yani hata sasa hivi niambiwe ndoa hiyo.
Unaona kama mwaka? Bwana.
Eh.
Watoto wa siku hizi mnapenda raha nyinyi. Na sisi tunajitahidi, yani kiukweli, mfano mimi binafsi najitahidi sana.
Unanionaje?
Nikufurahishe ufurahi, kwa sababu mwanamke ndivyo alivyoumbwa. Mwanamke anapenda furaha, mwanamke anapenda raha muda wote. Kwa nini apate kero?
Mm.
Nataka unenepe, yani hapo zaidi ya hapo unenepe.
Niwe kibonge kidogo
Ehe, uwe na nyama nyama.
na nyama nyama, yani hata watoto tukija tukizaa na wenyewe mabonge mabonge.
Ehe. Watoto wenyewe wakuite kabisa mama, wanacheka, sio mama. Na kuna mama wengine huko wanaitwa ma au mama. Yaani jina alikamiliki yani. Sababu mama mwenyewe ueleweki.
Baby ufanye basi mpango huo jamani.
Au sijali bibi wangu. Mimi ninavyokupenda, yani usio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Mm.
Na hapa labda ni mcheki fundi mmoja hivi, nijaribu kuzungumza naye tujue tunafanyaje. Sababu kule lazima kule nikapaangalie, na lazima twende wote tukapaangalie mjengo wetu. Si umeelewa?
Sawa sawa. Mm.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.